Tunapohadithiwa habari za wema waliotangulia miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume na tabi'in na tabi'i tabi'in, tasma'u minhum ajaba fi shatta nawahi, katika habari zote za masimulizi yao utaona ajabu. Wapo walikuwa wakisimuliwa katika ibada, miongoni mwa hawa Abdullah ibn Zubair, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, au Uthman ibn Affan ambaye tunaambiwa kwamba aliwahi kusali akahitimisha Qur'ani kwa usiku mmoja ndani ya rakaa alizorukuu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Zubair alikuwa akisimama usiku mpaka majirani walikuwa wakidhani kwamba nyumba ile kuna nguzo, usiku inakuwa inachomekwa, alfajiri inaondoshwa, inachomolewa. Kumbe nguzo ile haikuwa nguzo, ilikuwa ni mtu alikuwa akiswali usiku. Imani na ibada nayo ina utamu wake, na hafikii mtu yoyote tu katika level na daraja hiyo isipokuwa kwa taufiki ya Allah. Ndio maana katika hadithi mbalimbali Mtume aliwahi kutaja hasa, na mimi nitawatajia hadithi mbili zenye kuonyesha kwamba ndani ya baadhi ya mambo kuna halawa, kuna halua, kuna utamu, na ukishajua mahala fulani kuna utamu, we hubanduki pale. Mtume anasema katika hadithi sahih ndani ya Sahih Muslim, anasema dhaqa ta'ma al-iman man radiya billahi rabban wa bil-islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan. Mambo matatu mwenye kuwa nayo huyo hakika amekuwa ni mwenye kuonja ule utamu wa imani. Ulama wakasema shurahu alhadith, wal maana huna wat-ta'mu huna ta'amun hissiyun, na utamu hapa aliyoutaja kwamba mtu mwenye kuwa na mambo matatu haya anaupata ni utamu hasa hisi, unaohisi hasa, sio wa maana, hisiyan la maanawiyan. Lakini mwenye kuwa na mambo gani ndo anaupata utamu huo? Man radhiya billahi rabban, kwanza akaridhika kwamba Allah ni mola wake, wa bil islami dinan, na akaridhika kwamba dini yake na way of life yake ni Uislamu, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula, na akaridhika kwamba kiongozi wake na mtume wake ni Bwana Mtume Muhammad. Wengi tunaamini hayo. Fahal nahnu istasharna dhalika at-ta'am wa hadhihi al-ladha? Wengi sisi tunasema raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasula. Tunasema hayo usiku mchana, lakini je, ile ladha na utamu tunaupata? Kwa sababu kunena na kusema ni kitu, lakini uhalisia wa jambo ni kitu kingine. Ni nani kati yetu anahisi utamu na ladha kwamba iko hapo baada ya kufanya implementation na tatbiq ya radhiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rasulan? Kama hatupati ladha, kuna pahala tumeenda wrong. Mtume anasema dhaqa ta'ma al-iman, dhaqa ta'ma al-iman, utamu wa imani utauonja tu ikiwa mambo matatu haya kweli kweli kabisa unayo. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Inayoonyesha kwamba haya mambo yana ladha yake, yana utamu wake, ni hadithi ya Bukhari, al-Imam Bukhari alayhi rahmatullah, kutoka kwa Anas ibn Malik anasema, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mwenye kuwa nayo atapata kwayo utamu wa imani. La kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ikiwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wapendezao zaidi katika moyo wake kuliko yeyote mwingine awaye. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ikiwa atakuwa anampenda mtu hampendi kwa sababu yoyote isipokuwa anampenda kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, na ikiwa atakuwa anachukia kurudi katika ukafiri na ujahili kama anavyochukia kutupwa motoni. Matatu haya Mtume anasema man kunna fi, kama mtu anayo, wajada bihinna halawata al-iman, atapata kwa matatu haya halua. Unajua kuna watu katika jamii yetu, wajaalna al-laila libasan wajaalna an-nahara maasha, wameibadilisha imekuwa wajaalna al-laila maasha wajaalna an-nahara libasan. Wao ikiingia usiku tu ndio kwao ni mchana. Ikija mchana sasa hivi imamu anazungumza katika misikiti ya jirani na nyumba zao, sasa hivi kwao ni usiku, wamelala. Lakini ikifika usiku ndo wanaanza kuchangamka, kwa sababu usiku wowote haupiti, hususan ule wa weekend kama leo. Anaweka budget maksus, vijana wanasema wanaenda kuenjoy, wanaenda kuanasika. Usiku huwa haupiti hivi hivi. Yuko tayari mtu kukosa radhi ya mzee wake, yuko tayari mtu kufutwa kazi, yuko tayari mtu kukosa kitu chochote katika hii dunia, lakini sio anasa na starehe za usiku huu. Basi gwiji huyu katika wema waliotangulia anasema ahlul laili fi lailihim ladhatuhum akbar wa a'zamu min ahli lahwi fi lahwihim, wenye usiku wao katika ibada na matendo, usiku wao huwa mtamu sana kuliko ule usiku wa watu wenye anasa na anasa zao. Huyu ni mmoja akiitwa Abu Sulaiman. Msikilize Muhammad ibn Bakkar. Ibn Bakari anasema katika maneno makubwa mfano wa hayo yenye kustashiri kwamba lilibadati halawatuha, anasema ma hazintu ala shay'in mundu 40 sanatan min huzni ala tulu'i lfajri, sijawahipo kuhuzunika kwa muda wa miaka 40 kama ninahuzunika inapoingia alfajiri kwamba usiku umeshaondoka. Yani ikiwa katika usiku anakuwa katika celebration daima, ana katika ladha na utamu. Naam. Wa idha ma al-laylu asdala sitrahu fa ila rabbiha tahinnu alqulubu ya tabiba alqulubi anta alhabibu ya habiban ya habiba alqulubi anta alhabibu anta hubbi wa anta minni qaribu ya tabiban ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fa ni'ma at-tabibu inna shamsa an-nahari taghrubu bilaylin wa shumusu al-qulubi laysa taghibu wa idha ma al-laylu asbala sitrahu fa ila rabbiha tahinnu al-qulubu. Huyu mshairi katika walioonja utamu anamhutubia Mola wake, anasema ya habiba alqulubi, Ewe mpenzi wa nyoyo, ewe upendwaye na nyoyo, anamwambia Allah, anta alhabibu, wewe ni daktari. Ya tabiba alqulubi, ewe daktari wa nyoyo. Anta alhabibu, wewe ndo kipenzi. Wa anta minni karibu, na wewe ndo uko karibu sana. Upendo wangu kwako ni mkubwa sana kuliko yoyote yule. Ya tabiban bitibbihi yatadawa kullu dhi saqamin, ewe daktari ambaye kwa tiba zake kila mmoja anapona huko. Fa ni'ma tabibu, ni daktari mzuri ulioje kuliko madaktari wote. Inna shamsa nahari taghrubu bilailin, hili jua la mchana lina magharibi, linafika pahala linazama. Wa shumusu lqulubi laysat taghibu, lakini nyoyo zina jua lake halizami maisha. Moyo una jua lake haliendi magharibi hata mara moja, likishampenda Allah subhanahu wa ta'ala na kupata ule utamu fulani. Idha malailu asbala sitrahu, usiku unapoanza kutandaza pazia lake, usiku unapoanza kuanza kutanda kiza lake, kuna nini? Anasema fa ila rabbiha tahinnu alqulubu, nyoyo huanza maandalizi ya kuelekea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume akasema inna sharafa almu'min qiyamul layl, hakika utukufu wa mtu mu'min ni kusimama usiku akafanya ibada wakati watu wanalala wamekoroma. Nyoyo kama hizi tutazipataje? Lakini nimalizie katika watu watatu hawa na mmoja aliyesema lam yabqa min ladhati dunya siwa thalath, haijawahi kubakia katika ladha na utamu wa dunia. Yani dunia imebakisha vitu vitatu tu ambavyo ndio vitamu. Lam yabqa min ladhati dunya siwa thalath, ni vitu vitatu tu vilivyobaki utamu wake. Akavitaja akasema qiyamul layl, kisimamo cha usiku, wa liqa'ul ikhwa, na kukutana mtu na wapenzi wake na ndugu zake, wa salatul jamaa, na kusali sala ya jamaa. Mambo matatu haya peke yake ndio yalobaki katika dunia, mengine yote hakuna kitu chochote kilichokuwa na ladha. Namwomba Allah katika mimbari hii na taimu hii ni taimu ya kukubaliwa dua. Najiombea mimi kwanza, alafu nawaombea nyinyi, alafu na jamii almuslimin. Naomba kitu gani? As'alu Allah ta'ala an yutahhira qalbi wa qalbak wa qulubahum. Namwomba Allah aisafishe, ausafishe moyo wangu na asafishe nyoyo zenu na nyoyo za ndugu zetu wote, kwa sababu ikifikia taharatul qalb, ule moyo ukiwa msafi, ndipo tutakapokwenda kufanya ibada yoyote tukapata ladha, tukapata ile halua tunayoizungumza hapa katika matendo. Utakapotahirika moyo, tutakuwa tunasali, tuna maneno tunamwambia Mwenyezi Mungu, kama alivyokuwa akisema Rabi'atul Adawiya rahmatullahi alayha. Anasemaje Rabia? Alikuwa akisema laitaka tahlu, laitaka tahlu wal hayatu mariratun, nikipata utamu kwa Allah, utamu wowote mwingine ni chungu tu kwangu. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghitabu, nikipata radhi zako ya Allah sijali mtu yoyote mwingine akiwa hakuniridhia, sikupata radhi zake. Laitaka tarda wal anamu ghitabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun, na ikiwa kati yangu mimi nawe Mola wangu kumeimarika, Kuna jisrun baini wa bainak murtabit, laita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu. Hata ikiwa kuna maharibiko aina gani kati yangu mimi na viumbe wengine wowote, lakini maadamu kuna uunganiko kati yangu mimi na wewe, sijali. Akamaliza maneno haya, yahifadhini, hususan talabatul ilm, yahifadhini maneno haya. Akamaliza akasema, idha sahha minka alwud falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Ikiwa mapenzi yangu yatasadifu yakawa ya kweli na kisha nikapendwa na wewe ya Rab, idha sahha minka alwud, yakiwa yamenivamia nikawa mapenzi yangu ya kweli yamethubutu kupatikana na nikapendwa na Allah, falkullu hayyinun, mambo mengine yote ni mepesi, msiba wowote ni mwepesi, hasara yoyote si hasara, maadamu Allah ananipenda, maadamu mapenzi yangu kwa Allah ni makubwa. Kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila kilichokuwa juu ya mchanga, mi nakiona mchanga tu, hata watu wakione kina thamani kiasi gani, lakini maadamu kuna relationship qawi matin baini wa baina Allah. Huu ndio utamu wanaoupata baadhi ya watu, tukisimuliwa habari zao tunawaita wenda wazimu. Namwomba Allah azitahirishe nyoyo zetu ili tuufikie ule utamu tunaouzungumza. Nikuhadithie kidogo kisa unachokijua, unakisikia sana katika midomo ya dua, kwamba yuko kijana mmoja alikwenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan li bizina. Ulamau lfiqhi wanasema gharizatu linsan hiya a'nafu gharizatin ala litlaq. Hizi shahwa, matamanio ya mwanadamu ni matamanio sugu, makaidi kuliko matamanio ya kiumbe yoyote mwingine, na yakishaanza kuchafukiwa binadamu anaharibikiwa. Yalimpata kijana mmoja katika enzi za Mtume, sijui kipi kilichomuibua akafikia hadi ya kwenda kuomba ruhusa ya kwenda kumzini mwanamke mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi naamini na naona kwamba vishawishi tulivyokuwa navyo sisi leo havikuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu wakati wa Bwana Mtume hakukuwa na utandawazi, wakati wa Bwana Mtume hakukuwa na simu, hakukuwa na TikTok, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na mtandao wowote ambao leo kila mmoja anatangaza biashara yake, iwe halali iwe haramu. Haikuwa hivyo wakati wa Mtume, na mitihani ilikuwa ikiwakuta wenzetu mpaka anafika kwa Bwana Mtume anamwambia, ya Rasulullah dhalli bizina, ya Rasulullah, nipe cheti, nipe ruhusa, nipe idhni ya kuzini. Mnajua kilichotokea kwa Bwana Mtume kumwambia nini yule, lakini mahala shahid nachotaka kusema mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuuliza, unaridhika kwa mama yako, kwa halo yako, kwa amati yako, kwa shangazi yako, kwa ukhti yako? Akasema la, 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 la. Akamwambia, ma la tardahu linafsika fakaifa tardahu lighairika min almuslimin, usiloridhika wewe, kwa nini unaridhika nalo kwa ndugu zako Waislamu? Nikikupa kwenda kuzini ruhusa, yule naye ni mama wa mtu, yule ni dada wa mtu, yule ni mke wa mtu, yule ni kila mmoja ni wa mtu, hakuna aliyepasuka katika mbuyu. Sasa kama hujaridhika na watu wa nyumbani kwako, mbona unaridhika kwa watu wa nyumba nyingine? Lakini hapo sio kila kitu. Mtume aliweka mkono katika moyo wa kijana, akasoma dua tatu, akasema maneno matatu: Allahumma tahhir qalbahu, Allahumma tahhir qalbahu, ewe Mola usafishe moyo wake. Waghfir dhanbahu, ewe Mola msamehe dhambi zake. Wahassin farjahu, ikinge heshima yake, yani utupu wake usiwe utupu unampeleka tu na kumpelekesha, anautumia vile unavyomwambia fanya. Mambo matatu, dua tatu hizi Namwomba Mwenyezi Mungu na kila wakati tuziombe ili Allah naye atusafishe nyoyo zetu. Allahumma tahir qalbahu waghfir dhanbahu wahassin farjahu. Kijana yule ilisikika maneno baada ya kuondoka pale akisema, fakharajtu min indi rasulillah wa laysa ala wajhi al-ardi ahabba ilayya min rasulillah. Nikaondoka pale, baada ya kuondoka tu hakukuwa katika hii dunia nikipendacho sana kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaja kwa Mtume anapenda zinaa, kaondoka kwa Mtume anachukia zinaa, anampenda Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Tahir qalbahu, hassin farjahu, ighfir dhanbahu. Sikwambii leo tulivyokuwa na vishawishi vingi, hii dua sijui tunatakiwa tuisome mara milioni ngapi, sijui vijana wetu tunatakiwa tuwasomee dua hizi mara ngapi, si vijana tu, sisi wenyewe sijui tunatakiwa tuisome mara ngapi. Iwe uradi wetu wa kila wakati, ili moyo usafike. Msikilize huyu, haya maneno ninayoyasema sasa hivi sio falsafa, ni ya watu wema waliotangulia. Anasema innal qalba idha tahura raq, fa idha raqa raq, wa idha raq ishtaq, wa idha ishtaq ightaraf. Anasema moyo ukishatahirika, raqa, huwa sensitive, huwa mwembamba, huwa mcha Mungu. Innal qalba idha raqa, idha tahura raqa. Ukishatahirika moyo unakuwa mcha Mungu, unakuwa very sensitive katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara unaona mtu yakimpata machozi yanamtoka, asipolia basi machozi ya moyo hutoka, akajihisi kwamba mimi ndiye mwenye kuambiwa, na akabadilika na akawa ni mwenye kuwa pahala pengine, kwa sababu katajiwa pahala, kwa sababu moyo raqa alqalb, umekuwa raqiq. Na kuna mtu hata msomee aya zote wala hajali kitu. Hata ukimwambia bwana mswalie Mtume, akwambia haswaliwi Mtume hapa mpaka kieleweke. Moyo, moyo, moyo. Ndio maana Mtume kasema inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha aljismu kullu wa idha fasadat fasada aljismu kullu. Katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu, kikiwa kizuri hicho kila kitu chako kinakuwa kizuri, lakini hatushughuliki nacho. Tunasimama kwenye kioo tukashughulika sana na sura zetu, ukaanza kuangalia na macho yalivyokaa na ndevu zako na meno yako na pua yako na mdomo wako. Mara nyingine ukajichekesha mwenyewe kwa mwenyewe kwenye kioo kujitizama, je, ukicheka kama hivi unacheka vizuri au unachekesha? Yote hii i'tina bihadha alwajh, i'tina bihadha aljism. Ya khadima aljismi kam tashqa likhidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu. Ewe mwenye kuutumikia mwili, unapata shida mara ngapi kwa mwili huo? Unatafuta faida pahala pa hasara. Anza kugeukia moyo wako na nafsi yako, kamilisha yanayohitajika katika moyo na nafsi, kwa sababu wewe umeitwa insan kwa sababu ya nafsi na moyo, sio kwa sababu ya huyo mwili. Huo mwili siku moja utaachana na roho. Kwa hiyo kuwa mtumwa, mtumishi wa kuhangaika kutengeza huu moyo wako. Lianna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Falqalbu idha tahura raq, moyo ukishatahirika raq, wa idha raqa raq. Na ukishakuwa sensitive moyo ukawa mcha Mungu unapaa. Ndugu zangu Waislamu, ya kusemwa ni mengi, lakini leo nimependa kusema haya kwa sababu tunaona kwamba Ibada hatupati halawa, ibada hatuzifurahii kana kwamba ni utumwa au ni mambo ya kumfanya mtu anapata, ukitaka kaaba, yani malal, ile uchovu wa hali ya juu. Njoo muone mtu katika ibada. Mtu haendi miayo mpaka asimame mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alkhumulu walkasal, mwili kunyong'onyea na kuwa mvivu, hauoni huo mtu isipokuwa akiingia katika ibada. Siku tutakapokuwa tunafanya ibada tunaona utamu wake, tutakuwa katika level nyingine. Ndio Imam Laith ibn Saad aliwahi kusema, huyo imam Mwenyezi Mungu alimpa riziki aina mbili kubwa kubwa, riziki nyingi lakini kubwa ambazo tunazizungumza. Alikuwa ni alim faqih, mwanachuoni mwenye elimu fiqhi, na wengine walikuwa wakisema huyu alikuwa na fiqhi kumliko Imam Malik, Imam Dar al-Hijra. Laith ibn Saad mafkharatu al-Misriyin, pamoja na elimu nyingi aliyopewa alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo mali sio riziki peke yake. Ndio mshairi akasema, laisa shartan an yakuna rizqu malan qad yakunu rizqu khuluqan wa jamalan. Si sharti lazima riziki iwe hela tu, mara nyingine riziki huwa uzuri wa sura na akhlaq zako nzuri. Huyu alikuwa na riziki hizo mbili kubwa, ana mali na alikuwa tajiri. Alikuwa akisema maneno haya, idha arafta anna sadaqataka taqa'u fi yadi llah qabla an taqa'u fi yadi almiskin, siku utakapojua kwamba ile sadaka yako ile unapoitoa inadondoka, anaipokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabla hajaipokea huyo unayempa maskini. Ukijua hili, satakunu ladhatul mu'ti akbaru min al-akhir. Siku hiyo ndipo utakapoona kwamba utamu wa mtoaji ni mkubwa kuliko utamu wa mpokeaji. Siku ukijua hivi, huyu alikuwa akipata ladha na utamu katika kutoa mali yake kuliko wale wenye kupokea wanavyofurahia. Pamoja na utajiri wake wote aliokuwa nao, wanasema ma wajabat alaihi zakatu qat, haikufika hata level siku moja akatakiwa atoe zaka. Hakuwahi kutoa zaka katika maisha yake yote. Kwa nini? Kwa sababu mali yake ilikuwa haizungukiwi na mwaka, zote anatoa. Na mali nyingi alizokuwa Imam Malik anazo, tunasema siku zote Imam Malik alikuwa akiishi maisha ya starehe makubwa, majumba yake na mali alizokuwa nazo nyingi zilikuwa zinatoka kwa huyu bwana. Anasema siku moja ameenda zake Madina walipokuwa anakwenda haji, akaenda kumtembelea Imam Malik. Laith ibn Saad akaletewa tende katika sahani na Imam Malik. Baada ya kula tende, alikuwa rafiki yake. Baada ya kula tende, ile sahani ya tende yeye akaijaza dhahabu, akairudisha kwa Imam Malik. Amempa tende, amempa dhahabu. Utajiri wake wote huo hakuwahi kutoa zaka, kwa sababu zaka zina shuruti zake, ifike nisab, alafu yahulu alayhi alhaulu kama yaqulu alfuqaha.